Habari ya leo mume wangu?
Nzuri mke wangu, hujambo?
Sijambo, nashukuru. Dad, naomba unisamee, nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu kumsabai.
Nadhani mke wangu sijakuuliza chochote kuhusu utokako. Na ningetaka kujua kuhusu utokako, ningekuuliza mimi wa kwanza. Fanya hivi. Nenda ndani ukabadilishe nguo, ninge jikoni pakwe chakula.
Sawa mume wangu.
Ah, niambie kuliendaje mtu wangu?
Hebu kaa kidogo, kaa tuongee.
Ah. Aha. Nipe uhondo sasa. Maana najua mwanaume wewe huache vichekesho.
Hey, nakwambia katoto kalikuja hapa bana. Hizo baby baby dunia mzima yani. Makises ndo mzima. Hizo maagi maagi nini? Hey, walai nilienjoy sana yani. Mpaka sikutarajia yule mtoto anaweza jitokeza hivyo yani.
Mimi nilikwambia hiyo ni penalty, shindwa mwenyewe.
Kwa mchezaji aliyebobea kama mimi ninavyojijua, sio rahisi kushindwa kama unavyofikiria mama.
Aha. Sasa bado nini? Changu.
Wacha we. Hey. Swala la pesa hapa kwa kazi nzuri unaoifanya, wala hata usijali hapo. Hapo usijali kabisa mama, kwa sababu ingekuwa si wewe, na sijui tungefikia hapa bana. Pokea hii mzigo yako. Sasa Brenda, next time nataka mtu mwenye ako na ti.
Tatu.
Umenielewa sasa?
Nimekuelewa.
Eh, zile type achana na sitaki tena. Umeelewa? Eh, nitakulipa vizuri bwana.
Santa. Kwani bado unashaka na mimi? Kaa ukijua mimi naitwa Brenda. Au ukitaka kuniita niite Kifagio Ndoa.
Master Remark.
Mdogo wangu, kulingana na maamuzi uliochukua, huenda ikawa uko sawa, lakini unafaa kufahamu kuwa kila kinachotokea katika dunia hii Mungu mwenyewe ndiye anapanga. Nashangaa kwa nini ukachukua maamuzi hayo bila kufikiria matokeo yake ya mbeleni.
Shani, we ni rafiki yangu wa dhati kumliko hata Brenda, na kushangaa ushauri unaonipa uendani kamwe na malengo yangu.
Wajua, wa kushangaa zaidi ni mimi, maana kula wala, kuvaa wavaa, kulala walala. Mungu akupe nini zaidi?
Kwa kuwa kwetu nilikuwa sili, sivai, silali, si ndio? Umeishiwa dadangu.
Sandra, we ni sikio la kufa sahihi, katu halisikii dawa, lakini ipo siku utakuja kumbuka ushauri wangu.
Ha! Hey, rafiki yangu, hii nayo ya mwaka. Hata nashangaa mbona ukupewa cheo ya mama nyumba kumi akapewa mamake Fadhili ukaachwa wewe uliobobea. Bye, tutaonana.
Sandra, Sandra, haijanyesha bado mdogo wangu, lakini siku ikinyesha utajua ni wapi pavuja.
Ha! Dua la kuku hilo shosti.
Master Remark.
Babe. Babe. Siuitike basi.
Yes, Dad.
Kusema ukweli, we ni mwanamke muhimu sana katika maisha yangu. Na ukitaka niumie, basi ni ukuwe mbali na mimi. In short, uko na vigezo vyote ambavyo nilikuwa nahitaji mke wangu awe navyo.
Babe, naomba unipe nafasi kubwa sana katika moyo wako.
Babe, umenitajia kuhusu vigezo vyote, ila hujanitajia hata kimoja. Si uniweke wazi at least nami nijue.
Kwanza, hauna kasoro kimaumbile, unavaa vizuri, una sura yenye mvuto, unakaa mchangamfu, na hata kitandani wewe si mvivu, unakaa tu mchangamfu.
Gilton, huenda ikawa unipendi. Unafahamu fika kuwa mwanadamu haishi kuumbwa. Ina maana leo nikipata ajali nilemae, hautanipenda? Ama nikuwe maskini oe hai kabisa kabisa kabisa, utanipenda kweli? Hapo kuongelea maumbile nayo nimekataa. Afadhali hata ungeongelea kuhusu akili na tabia, hapo tungeelewana.
Ai, come on babe. Okay, sikia mama. Hata haya yaje kukute mbeleni, mbele ya kuwa nishakuzoea, siwezi kukuacha. Mimi na wewe mpaka kifo.
Promise.
Yes, I promise you babe.
That's why I love you.
Nakupenda pia.
Babe. Babe.
Sasa babe, si ukifika utanipigia. Mimi nataka nikuachie hapa.
Don't worry, babe. I'll call you nikifika.
Umeenjoy lakini sio?
Sana.
I love you babe.